Namba tatu, ili upate kibali cha kimungu lazima uwe na uwezo wa kutumikia wengine. Uwezo wa kutumika. Kila mtu anapenda kuwa na duka la kwake. Kila mtu anapenda kuwa na kampuni ya kwake. Lakini kabla ya kuwa na kampuni ya kwako, je, unaweza ukatumika chini ya kampuni nyingine?
Ndio.
Elisha alikuwa nabii mkubwa, lakini kabla ya nabii kuwa nabii mkubwa alikuwa ni mtumishi wa mtu anayeitwa Eliya.
Ndio.
Kwana nioneshe Elisha, nitakuonesha Eliya. Joshua anatembea na Mungu, lakini Joshua alikaa chini ya Musa. If you call yourself you are Joshua, nitakwambia where is your Moses? Musa wako yuko wapi? Umejifunza chini yake, ukakaa chini yake, ukawa ni mtiifu chini yake. Ili kibali cha kimungu kikuangukie, Mungu anakupima kwa kukuweka chini ya watu wengine, ili aone utii wako na kujifunza kwako na unyenyekevu wako. Akiamini kama utaweza kushikilia kitu cha mtu mwingine, basi unaweza ukashikilia kitu chako, unaweza ukaongoza kitu chako.
Yes. Amen.
Kwa kabla ya kukupa kampuni, anakuweka chini ya kampuni ili ujifunze uongozi wa kampuni, ili aone uaminifu wako hapo, then ndio akupe kampuni na wewe.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ni kanuni za kimungu. Kabla hujawa nabii utakaa chini ya nabii. Elisha, you want to be a prophet, yeah. Utakaa chini ya Eliya ambaye ni nabii, na akawa anaitwa mtumishi wa Elisha, wa Eliya. Joshua alikuwa ni mtumishi wa Moses.
Musa.
Kwa hekima ya Moses akajifunza, naye akaweza kuongoza wana wa Israeli.
Yes.
Kwana je, wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, je, ni nani mkubwa katikati yetu?
Amen.
Akasema ufalme wa wanadamu aliye mkubwa ni yule anayetumikiwa, lakini ufalme wa Mungu aliye mkubwa ni yule ambaye anatumikia wengine, ni yule ambaye yuko tayari kuinua wengine, ni yule ambaye yuko tayari kuombea wengine, ni yule ambaye yuko tayari kufanya vitu kwa ajili ya wengine wasonge.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Anatakiwa awe mdogo katikati yao. Unaona kanuni ziko nyingi sana. Kingine, bidii na unyenyekevu. Sitaki kuzielezea hizi, naomba nikimbie. Mungu anawapinga wajikuzao na wapa neema wanyenyekevu, wapa kibali wanyenyekevu. Sawa sawa na Yakobo 4:6. Anawapinga wale wanaojikuza na kuwapa neema wanyenyekevu. Kwani unyenyekevu ndio unakupeleka wewe kuweza kutumika. Mtu asionyeka na wala asioelekezwa ni mtu mwenye kiburi. Unyenyekevu humo ndani yake, kwani asahau kutembea chini ya kibali cha kimungu. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.